Wale ambao ni survivors wa ulanguzi wanapata support gani kutoka kama kwa organization yenu?
Okay. First tunakuanga na kenye tunaita psychosocial support. Mercy ameongea juu ya trauma. So lazima wapitie hiyo psychosocial support. Tunakuanga na ni free. So huwa wakitutafuta tunawapatia hiyo support. Sasa kulingana na kenye walipitia, maybe wengine wakirudi unakuta hawana vitu kabisa. So tunawasupport maybe kama ni according to sasa level yao, kama ni rent tunawapatia kwenye wanaweza pia wanaweza endeleza. Pia kuna wenye unakuta watoto wao alikuwa ameenda maybe kutafuta pesa ya shule, then akirudi hana. So saa zingine depending na kama kuna funding tunawasupport na education. Pia wao wenyewe wenye wanataka kurudi shule kufanya maybe TVET ama course, then kuna wenye pia tunawasaidia kuweka biashara. But hii yote sasa kuna kuanga na process, so si ati tu pa, pa, pa,
Si ni rahisi. Ati ukirudi next month uko na kazi.
No, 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 no. Ya kwanza kabisa kabisa ni hiyo after umefanyiwa hiyo screening Mercy ameongelea, lazima ufanyiwe hiyo therapy, alafu sasa polepole ndio tutajua venye hiyo kesi, na kila mtu kesi yake ni tofauti. Juu pia kuna wengine ni kama sasa wamejua hizi steps, so ni kama wamejicoach venye watakuja, so lazima kukue hiyo hizo tools alikuwa anaongelea zinakwanga very comprehensive kusaidia kujua kweli huyu alitrafikiwa.
Watafanya ndio wasaidike. Naam. Na tukifunga tueleze tu kifupi kuhusiana na hilo kongamano ambayo inatarajiwa kufanyika ndani tarehe 5 kuhusiana na ulanguzi wa binadamu.
Ndio, so kila mwaka July 30th ni World Day Against Trafficking in Persons.
Naam.
Na hii conference imekuwa ikihappen for the past, hii ndio the fourth year. So tunatumianga hii conference ku create awareness kuhusu HumanTrafficking na kuleta watu wenye wako kwa sekta na pia wenye hawako, so kama survivors, academia, watu wote wenye tunaweza leta pamoja kukuwa na hii discussion venye tunaweza kuwa na hiyo partnership, tunaweza endeleza kustandardize na kudiscuss how well tunaweza support victims of HumanTrafficking na kucreate hiyo awareness. So itakuwa July 27th and 28th. So hizi ndio tunaitanga hizo pre activities kabla the main day.
The main day.
Eh.
Aha.